Hapo ndio Mama Njeri alienda akashikana na mtu mwingine akafungua account na akamwambia kuna pesa itawekwa hapa, tafadhali utatoa kiasi, utachukua percentage fulani. Na ndio hiyo account akapea Baba Tony, na ndio wakati walikuwa wanaandikishana, Baba Tony akapea mnunuzi ya account akasema weka hapa.
Huyu Baba Junior sasa.
Baba Junior akamwambia weka hapa.
Mama Njeri unielekeza mahali nikanunue shamba mahali Njeri wako alikuwa ameolewa.
Sasa Njeri wangu anakujia wapi kwa hii?
Hello guys, mazao welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua mimi nimetafuta daktari manze. Linda alisema tuite daktari. Unajua daktari pia ametusaidia vitu mingi sana. Na hii mambo venye inaendelea kuchipuka, unajua daktari, ninajua hiyo ni kazi ya daktari, unaelewa? Anafanya kazi hata akiwa mbali, alafu mambo inaanza kukua hivyo na hivyo, si ndio? So kwaje daktari?
Yes, nimeshukuru sana mmenitafuta, na pia nilikuwa najua lazima kutakuwa na kikao kama hii, na nikajitahidi lazima ningefika. Asante sana.
Haya.
Mi daktari, mi ndio nimesema kwanza uitwe.
Yes.
Mambo hapa tu kwanza inaendelea kuchemka, lakini kabla ya hayo mi nakushukuru tu sana. Nimerudishiwa nyumba zangu, ukaniambia nitulie, kila kitu itarudi pole pole pole.
Pole pole. Yes.
Ubarikiwe na uendelee kusaidia watu wananyanyaswa na wezi kama hawa.
Na
Hawa wezi. Watu wenye wananyanyaswa uwasaidie pia.
usijaribu kuita hivyo wewe.
Kwa hivyo daktari sasa, mama hapo mara sijui gari ilipeanwa, sijui mara kwa boyfriend, mara boyfriend ni bwana sijui nani, lakini hizi mambo zote najua we, hizi mambo zote zinakuja kwa sababu yako daktari.
Wewe na wewe unanyamaza ni nini?
Kama si wewe tungekuanga kwa giza saa hii.
Kabisa.
Asante sana, nimeshukuru sana na pia nashukuru vile naendesha hii kesi kwa sababu naona kila siku kuna mwangaza ambayo inakuja. Kila siku kuna mwangaza, na uzuri ni kwamba mimi nikifanya kazi huwa nahakikisha kwamba watu wote ambao wamehusika kwa hiyo mchanganyiko lazima wajitokeze sawa sawa. Sasa nimeona Baba Junior, habari ya mzee?
Njema.
Uko salama?
Niko salama.
Ndio. Najua kwa nini umejikuta mahali kama hapa, na najua kwa nini unasikia anaitwa daktari. Utajuana tu, hakuna tatizo. Habari ya lawyer?
Niko salama daktari.
Wewe anasema amenyang'anywa bwana na Mama Njeri pale.
Hii ni mambo ya Nairobi ama ni mambo ya marafiki ambayo muaminiani?
Mpaka Mama Njeri
Oh, so unaweza kubali ni mambo ya Nairobi ninyang'anywe, hata sahi simtaki.
Sawa.
Kwende kabisa.
Unamtaka.
Unasema bro?
Sasa tena unamtaka tena. Si uko unamtaka.
Mi simtaki. Si hata in the real sense, msafi, mtu kama ameolewa anakanga hii side ingine. Si unaona leo nimekaa wapi? Nimekaa hii side sababu hakuna staki. Mtu kama mtu ameolewa anakanga upande huu, lakini sasa nilikuwa
Unaongea mingi.
Acha daktari aongee sasa.
nitaongea peace of husband.
Sasa nimeshukuru sana kuko kwa kikao, na kuna mawili matatu ambayo nilikuwa nataka niongee alafu mimi niendelee na kazi yangu. Sasa Baba Junior, najua juzi ulikuja ukapata kuna nyumba ambayo ulikuwa umechukua ambayo ulikuwa umenunua, ukapata mkazi mpya ambaye ndio huyo hapo. Najua ilikushangaza sana. Sijui kama ulikuwa umeelewa chenye ilikuwa kimeendelea ama hukuwa umeelewa, lakini kwa ile ambalo lilitokea nilikuwa nataka tu nikuambie kwamba hiyo mimi sitaingilia. Hiyo itakuwa mambo yako na bibi yako, sawa sawa. Vile
Bibi ya nani?
naongea na Baba Junior, hiyo Baba Junior itakuwa kati yako na bibi yako, kwa sababu ni maisha ambayo mlikuwa mmechagua na ni maisha ambayo mmeishi hivyo. Sasa kwa kuja kusumbua mtoto yangu tena, hiyo tafadhali usifanye makosa, labda kurudi huko kumtishia ama kufanya chochote, sawa sawa.
Pesa yangu nayo aje? Mi nataka tu pesa yangu. Yeah, ile nilitoa.
Pesa ulitoa, lakini bibi yako ndiye aliko nayo na hakuna mahali ambayo alipeleka.
Na silipi, daktari silipi.
Alafu unajua sasa sitaingilia kwa sababu hiyo ni mambo ya familia. Kuna wale wanasema ni family affairs, huwezi ingilia. Alafu pia kuna mtu ambaye amekuja kwangu kuniambia labda imetokea. Sasa hiyo siwezi, ni kesi ambayo iko nje na kesi ambayo nashughulikia.
Wewe unasimamianga tu haki zile vitu zenye zina nini.
Mimi nasimamia haki, na haki ambayo nafuata saizi ni mtoto yangu hapa Linda.
Kabisa.
Na Baba Tony pia.
So kufuata pesa yangu si haki, daktari?
Sio haki, lakini labda hujakuja kunitafuta mwenyewe. Ukikuja kunitafuta hiyo tutaongea sawa sawa. Lakini kwa sasa wacha tumalizane na Linda, alafu mambo mengine itafuata.
Hata ambia daktari pia akusaidie. Unaona unapatana na wakora.
Daktari, usinisaidie hapo.
Ukiachana nao usipatane na mkora.
Daktari.
Unajua pia uko na mambo mingi bana. Unanyanya.
Sasa wacha tumalize.
Mm.
Tukishamaliza na pia ufuate labda masharti ambayo nitapeana.
Mm. Mm.
Mambo itakuwa mzuri, hakutakuwa na shida.
Mm. Mm.
Sasa kitu ambacho nimekuwa nikifuatilia saa hii Linda, ni mambo ya hii gari yako.
Mhm. Yeah.
Sawa sawa.
Mhm.
Ni gari ambayo ilianza, ilikuwa kwa mikono ya Wendy, ikaenda ikaingia kwa mikono ya Mama Njeri.
Mm.
Mama Njeri kwa sababu alikuwa na uhusiano na baba Junior, ndio akachukua hiyo gari akampatia. Sawa sawa.
Mm.
Sasa kwa ninavyoongea saa hii baba Junior ndio yuko na hiyo gari, na hiyo ndio kitu ambacho nafuata next.
Eh, hapana. Mhm.
Sawa sawa.
Yeah.
Na nataka ujue ni kwamba ndio ape baba Junior hiyo gari ilikuwa ni kama mtego.
Mhm.
Mhm.
Mama Njeri kuna vitu ambazo alikuwa ametarget.
Mhm.
Kulikuwa na pesa fulani alikuwa ametarget, na pia kuna shamba alikuwa
Mhm.
Daktari
ametarget.
Mm.
anakuwa na kiherehere.
Mm.
Shamba ambayo ilikuwa ya baba Tony.
Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Alikuwa ametarget hiyo pesa na mipango zingine mingi. Sasa akaona hii gari ikilinganishwa na pesa ambayo anataka ni kidogo, akaona wacha nimpe hii mfumbe macho.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Ndio aone kama huyu ni mpenzi, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Lazima uongee hiyo.
Mm. Tunajua kila kitu.
Tuko kwa kikao tu, tuko kwa kikao.
Mm.
Ukikuwa na swali yoyote usi
Toboa, toboa. Toboa yote leo.
Mm. Mm.
Toboa.
sijamazie, unaweza uliza alafu.
Mm. Mhm.
He, ningetaka kujua hiyo.
Mhm.
Sasa akakuja akakufumba macho na gari, ukaona ni kwamba umepata mpenzi, ukaanza kitu ya kwanza ilikuja kwa akili ni kumtafutia shamba. Uende umchukulie shamba, hata upako huyo shamba ukaweka kwa jina yake. Hukutaka kujua itaandikwa nani.
Mm.
Uko unataka umchukulie shamba na umjenge na uachane na bibi yako.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm. Mm.
Lakini yote ilikuwa mtego.
Mm.
Na Mama Njeri naye akakuja na akili akasema kuna shamba mahali inauzwa, kumbe ni shamba ya baba Tony.
Mhm. Mm.
Yay.
Na hapo ndio sasa mambo ikaenda
We, mkoro.
mambo ikatendeka hivyo.
Mm.
Baba Junior akatoa pesa na hivyo ndio sasa akabaki na hizo pesa.
Mhm.
Sasa mimi chenye naongelea saa hii, kwa sababu mzee nataka pia mzee akuja juu mwenye alichukua shamba ama mwenye alichukua shamba yake.
Mm. Mm.
Lakini kwa saa hii kwanza nilikuwa nataka gari ya Linda
Mm.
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 ambaye mwenye ako na hiyo gari ndio huyo hapa, na yeye ndio nilikuwa nataka tupatane na yeye.
Arudishe.
Sawa sawa, nilikuwa nataka nipatane na yeye nimuelezee.
Mhm.
Nimeshamuelezea chenye kiliendelea, na nataka ajue kwamba hiyo gari haiko kwa mikono halali, iko kwa mikono ambayo haistahili.
Mm.
Hiyo gari inafaa ikuwe kwa mikono ya Linda. Mzee ndio naongea na wewe. Hiyo gari ambayo uko nayo iko kwa mikono ya mtu ambaye hastahili, mtu halali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa naomba hata logbook unajua una ni gari tu nahitaji kifunguo peke yake. Logbook iko kwa Mama Njeri, na kwa sababu haiko hapa, sawa sawa,
Tena unaibia wewe ni
Mwizi.
haiko hapa nitampea
mtoto.
Mwizi wa wazee wa wenyewe,
siku mbili,
Utampea?
mwizi wa gari, mwizi wa mashamba.
nitampatia siku mbili.
Ehe.
Ndio nifanyie nini?
Popote ambapo alipeleka hiyo logbook aende alete.
Mm. Mm.
Na ningependa zikuje pamoja na gari.
This time haunibabaishi daktari. Sirudishi.
Ningependa zikuje pamoja na gari.
Mm.
Sasa baba Junior pia yeye nitampea hiyo siku mbili.
Mm. Arudishe gari.
Kama atapea mtu mwingine alete ni sawa, kama ataleta mwenyewe mimi sina shida, lakini nilikuwa nataka ajue.
Mm. Haya. Mm.
Kama uko na swali yoyote baba Junior unaweza niulizia.
Unaweza ongea ama kwa hiyo mambo yenye umesikia daktari amekuambia, utuambie kenye ulikuwa unajua ama hukuwa unajua.
Sasa mimi daktari, kwanza sikujua ni daktari wa aina gani, lakini nimesikia ameongea maneno inanihusu na ni ukweli.
Mm. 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 Mm.
Mara ya kwanza nyumba, pesa ikapotea hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Mara ya pili gari, ndio hiyo nimeletewa, tena naambiwa nirudishe.
Mm. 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 Mm.
Hapo nitasema sitarudisha kwa sababu kuna pesa yangu ilipotea hivyo.
Mhm. Mm.
Sasa nimejishikilia hiyo gari mpaka pesa yangu
Aya, sawa. Mm. Mm.
Na gari uko
irudi.
Na ya tatu?
na logbook.
Ati nini?
Uko na logbook. Na uko utakaaje na gari na
Si uko nayo na si unirudishie.
Urudishiwe
hauna
Akarao.
gari na si yako.
logbook? Shwali.
Aya, acha tu amalize.
Unapewaje logbook na gari hata si yako?
Sasa ya tatu nimesikia mambo na shamba imetajwa hapa.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo
Mm.
shamba niliongea mpaka na mwenyewe hivi.
Mm. Mhm.
Na akanipea mpaka account number ya kuweka pesa.
Ya kuweka pesa. Ni mzae alikupea, mzae hivi.
Mzae mwenyewe.
Mm.
Kibonge hivi akona amekula vitu zake. Sasa nasikia tena shamba imetajwa hapa. Kwani kunaendelea aje?
Na ni baba Tony yule Tony mwenye unasikia bibi yako ameweka.
Utashangaa.
Haya, haya, ati?
Unachezwa.
Ati?
Huyo mwenye alikuzia hiyo shamba pia wanalalanga na yeye.
What?
Shida yako ni gani?
Uko na yeye, ako na huyo mzee. Ui, Junior.
Ah, ebu.
Hivyo venye unasikia huyo mbaba.
Ebu, ebu nyamaza Mama Junior. Nimesikia anaitwa Baba Tony.
Yes.
Na hiyo jina Tony kuna mahali nilikuwa nimesikia.
Nilijua
Mm.
Haya.
mko na yeye.
Haya.
Hata mimi nikajiwekea baba nanio, nikajiwekea Tony. So tit for tat is a fair game. Draw.
Mm.
Draw.
Draw kwa
Sasa
Draw kwa marriage.
Mm.
Get to know hiyo ni draw.
Na usiniongeleshe hivyo. Na usinirudishie.
Sasa sasa wache.
Nilikwambia, nimekwambia ni draw.
Sasa daktari, hebu tusaidie hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwani hapa kila time ni mimi tu na lose?
Wewe
Unajua mzee, wacha
Wewe unaruhusu wewe ni mtoto.
yusha.
niongee na yeye.
Mm.
Unajua baba Junior, chochote chenye unafanya kwa hii dunia,
Akili kama ya mtoto wako.
Tulia.
sawa sawa, chochote chenye unafanya malipo ni hapa hapa. Sasa wakati Mama Junior aligundua kwamba umeanza kutembea na rafiki yake, na hapo ndipo pia akaanza kukupangia mipango. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hiyo ni mambo ya familia, sitaingilia. Mimi kitu ambacho kimenileta pamoja na nyinyi ni mali ambayo iko connected na Linda. Sawa sawa. Sasa hiyo mambo ya Linda na mzee, kwa sababu mzee wakati pia nimekaa na yeye, wakati nimepiga darubini, mzee hajakuwa na shida mingi, hana hii mambo mingi ya tamaa.
Na ya mzae. Mm. Mm. Mm.
Ni vile saa zingine anafukuzwa, anaingizwa ndani kwa vitu ambazo hata mwenyewe hajui inaenda wapi.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa kwa saa hii mimi nilikuwa naomba baba Junior, najua hatujakosana na sitaki tukosane, lakini ukifuata masharti yangu vile tunaenda, kuna vitu mingi tutaenda kusaidia hapo mbele.
Mm. Mm.
Sawa sawa. So nataka nikupee siku 2, kama utapea mtu gari alete ni sawa, kama utaleta mwenyewe pia itakuwa sawa, itakuwa vizuri zaidi. Kwanza tumalize hii kesi, alafu nikishaona kwamba umepeana roho moja, alafu sasa hii upande ingine mahali ambapo ulienda ukarusha pesa ya kununua shamba yenye hata haujui ilienda aje.
Na hiyo akaunti yenye iliwekwa pesa daktari, hiyo akaunti ni ya nani?
Unajua wa Mama Njeri wakati aliona sasa deal ya kununua shamba imeingia na ndio kitu ambacho alikuwa anataka.
Mm. Mm.
Aliona akipea pesa mzee, labda mzee anaweza kataa ama anaweza katalia hizo pesa.
Mm.
Na akaona akipea pesa kwa akaunti yake pia anaweza ona kwa nini naweka pesa kwa Mama Njeri, kwa sababu ingeleta jina anajulikana.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndio Mama Njeri alienda akashikana mtu mwingine akafungua account na akamwambia kuna pesa itawekwa hapa, tafadhali utatoa kiasi, utachukua percentage fulani.
Mm. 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 Mm.
Na ndio hiyo account akapea Baba Tony, na ndio wakati walikuwa wanaandikishana, Baba Tony akapea mnunuzi ya account akasema weka hapa.
Mm. Huyu baba Junior sasa.
Baba Junior akamwambia weka hapa hiyo pesa. Sasa hiyo ndio mambo ambayo imekuwa ikiendelea.
Sasa daktari kusema
Na yeye kukuja kwako,
Mm.
alikuwa na target, na target ambayo alikuwa alikuja ili
Hiyo ndio urafiki.
sasa
Unasema aje kwanza?
na hata sijaenda mbali.
Mm.
Baada ya kununua hiyo shamba, baada ya kupeana hizo pesa.
Tulia, tulia baba Junior usikie.
Sawa sawa.
Mhm.
Baada ya kupeana hizo pesa, bado kwa sababu yeye ndiye alikuwa na logbook hiyo gari, bado angekujia hiyo gari kwa sababu sasa angekuwa amepata chenye alikuwa anataka.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Sasa hata upende usipende, bado hiyo gari ingechukuliwa. Na kwa sababu tumeshakuja wa kwanza, tutaki kwenda mwendo mrefu, tulikuwa naomba turudishe. Alafu sasa sisi wenyewe tuanzie hapo kesi. Sawa sawa.
Haya.
daktari, hiyo ni
Mhm.
Kwa sababu kikosa sasa
kusema
Mm.
itabidi umeingia kwa kesi ambayo labda hata uko umejipanga.
Mm.
Tafadhali.
Unasemaje?
daktari, niko na swali.
Mm.
Hiyo ni kumaanisha mpaka shamba sina.
Nani ako na title deed hiyo shamba?
Girlfriend.
Nilipewa.
Hmm?
Ulinipatia hiyo title deed.
Ulikuwa unapewa kwani ilikuwa yako?
Sasa nimelipa shamba na
Girlfriend. Si sasa wewe unatulia. Sasa unasikiliza mambo ya daktari.
So shamba ulikuwa unabaia huyu ndio uende kumjengea?
nimjengee rentals. Juu naona ni mtu ako na akili mzuri na
Huko kwa huko.
Si unaona babako?
ananipea amani. Kwangu nyumbani
Ona baba yako?
Mm.
sipewi amani.
Baba yako?
So ulimcheza?
Baba yako na pesa mingi ya kuwaste.
Of course.
Ya Ya wasichana Nairobi.
Hakuna tena kujengwa huko.
Mimi niliona sasa hiyo shamba, vile niliona hiyo shamba ya Baba Tony iko sawa, nikajua sasa hapa lazima nifanye 1 plus 1 equals 2. Nikajua sasa hapa lazima nioshane. Nikaambia Baba Junior, kuna kashamba mahali fulani na kako sawa. Nitakuconnect na mwenyewe ndio ununue, ndio unijengee hapo, ndio mkimalizana na ile nini ya kwanza, ile
Nini unaita ile? Nini unaita ile? Ni mimi.
Acha.
Mimi unaita ile?
Msipigane.
Sasa sikiza.
Tulia mama.
Sasa unaona nikamwambia anunue hapo ndio anijenge. Sasa shida tukiuliza title deed ienda wapi? Si bora alitoa pesa.
So pesa ilienda kwa akaunti ukatoa kwenda ukatoa ukakula.
Sasa hapo tusishinde tukiulizana sana. Kwani pesa ilikuwa inawekwa kwa account ikaange kwa account? Si unatumia pesa ama unafanyia kitu ingine?
Ndio maana ulisema mpaka mtu akaenda kupea Njeri apate mimba ndio upige hiyo deal ya Baba
We?
Surely pia unanifanya hivyo.
Tony.
Sasa huyo mzee lazima tungefanya hiyo deal sababu naye unajua vile alikuwa amefanya msichana wangu.
Sawa.
Nikajua lazima nijilipishie.
Sawa. Na huyu unampea siku ngapi daktari?
Sasa kwa watu wote
Huyu siku hizi anibabaishi.
Mabwana wenye wafikiri Nairobi ndio hawa.
sasa tafadhali tafadhali, kuna mahali nilikuwa nakimbia, lakini ningependa sana Baba Tony pia angekuwa hapa, lakini kabla niende
Mabwana wenye wafikiri.
Afanye?
hiyo sawa sawa, kabla nifike hapo,
Wewe na shamba ni yako ama unapigania
Mama
Wacha kunishautia kwa masikio.
magari?
Acha tusikie daktari anasema nini.
Njeri nakupatia siku 2, alafu Baba Junior nakupea siku 2, mfanye vile mmefanya, lakini hii familia iko na shida mtoto yangu. Unajua hata Njeri angekuwa hapa, ningemwonyesha yule mtu ambaye alimwekea zile dawa za kulevya. Sawa sawa.
Wacha tutamtafuta. Alafu pia si ulisikia Njeri kuna mahali alienda akaenda kudanganyana sijui anatafuta hebu tuone.
Ningemwonyesha. Sasa hii yote ni mambo ya mama yake. Mama yake anatafuta pesa usiku na mchana. Yaani hata kama ni kuua mtu lakini kuna pesa mama yake atasupport.
Yes. Yes.
Anamdanganya mpaka majina nini eti atafute mbaba.
Yes.
Sasa juu anajua hapa ametumia hii jina, hapa ametumia hii,
Ndio hiyo.
ili sasa asishikwe ama asijulikane. Si unaona mpaka kununua shamba ilibidi atumie jina ingine. Unaona? Sasa amefunza hiyo tabia mpaka kwa mtoto. Ukienda hapo ukipata pesa tumie jina ingine. Hata angekuwa na uwezo wa kubadilisha sura, angebadilisha sura mtoto yangu.
Ni vile siwezi jirudia.
Kuna kitu nimekuja kugundua hapa. Mama Njeri unielekeza mahali nikanunue shamba mahali Njeri wako alikuwa ameolewa.
Sasa Njeri wangu anakujia wapi kwa historia?
Si maneno inajitokeza tu hapa.
Njeri unajua alitoroka, Njeri alitoroka anatafuta wa baba.
Sasa hapa hakuna mahali Njeri anakujia.
Wacha kujifanya hata labda huyo Njeri ni wako. Wacha kujifanya tu wajimuita Mama Njeri saa hii.
Ah, wewe we nje, mimi hata sikuwa najua ako na Njeri.
Na labda hata labda unajifanya boss, kwani Njeri ni we?
Ako
Hii shepu unaona kama imezaa. Muulize hivyo.
Kwa hivyo anaitwa mama,
Wewe
Muulize hivyo.
kuitwa Mama Njeri ni
umejimaintain hata kama
Yes,
hewa.
umezaa, eh?
yes, nimejimaintain.
Msafi.
Hebu muulize.
Kuitwa Mama Njeri, Njeri ni hewa. Kuitwa Mama Njeri ni hewa. Kuitwa Mama Njeri ni hewa. Mimi naitwa Mama Junior. Kwa hivyo Junior ni hewa, so Njeri ni hewa.
Sasa unaona ulichezwa.
Njeri si mtoto.
hapa hapa
Wewe usijali hiyo maneno
Unaona si daktari
Njeri si mtoto.
yote.
ametusaidia sana tumejua hizi story.
Bwanako anapiga.
daktari,
Sasa wewe utaitwa Baba Njeri au uitwe Baba Junior kutoka leo. Unasikia babako anaitwa Baba Njeri? Ako na Njeri.
karibu roho yangu isimame.
Isimame saa hii, si isimame na uende.
Sasa huyu ndio Baba Njeri.
Si akufe.
Hapana.
Baba Njeri ni hiyo daktari alisema ni family issues, mtasort baadaye.
Sasa hizo ni familia.
Hiyo ni mambo ya familia.
Sasa utakuja kumwaga mtama mbele ya kuku.
Tutakuja kupata Baba Njeri mahali yako.
Sawa Mama Njeri, tafadhali.
Hata labda ni huyu Baba Junior. Labda ni huyu Baba Junior.
Vitu tumeongea sipendi kujirudia sana.
Sasa hizo ni babaishi. Hakuna, hebu nikuulize daktari, kwani kazi yako nitakuwa nafanya hiyo kazi yote alafu mwishowe unaniambia sasa ukuje hapana.
Yes.
Si ni sijui kwani umefanya in the right way.
Hapana.
Uko na ukora mingi sana. Mama Njeri uko na ukora. Uko na huyu baba.
Bro, unasikia aje?
Ah, hiyo hii maneno isha.
Mimi nateseka. Wazazi wangu ni wakora.
Unateseka nini?
Wazazi wangu ni wakora.
Wewe enda utafute bibi, enda utafute bibi.
We Junior,
Mwanaume mkubwa hivi anaishi kwa wazazi wake na hata huwezi oa.
Enda utafute enda, hata enda utafute bibi sasa.
Wewe ni nini Mama Njeri? Wewe si ni mwizi.
Na si sasa we umesomeshwa kazi ya catering.
Hatukulishi tena.
Ni nini shida yako ni nini sasa?
Enda.
Si uende ukatafute kazi huko ya
Huwa anapika.
yako.
kupika.
Huwa anapika.
Utashinda tu ukisema wewe anapika kupika.
Hata kama ni prison nenda utafutie upikiange mabusu huko.
Enda. Enda huko. Enda huko.
Huko kuna
Sasa daktari, umesema tuitilete Baba Tony.
Yes. Nataka nataka utafute Baba Tony akuje awajue ukweli.
Yaani ni Baba Tony, Aje akuja juu ukweli.
Alafu umewapea siku mbili mbili.
Alafu nimeshawapatia siku mbili.
Mmesikia? Mmesikia?
Tufanye.
Sasa mwenye atagairi Tutapatana tu, haina shida.
Uliza kijana wako Kenya aliona.
Haya.
Asante.
Haya.